Shabani, kabla ya kuelekea katika tetesi za usajili, tumalize na hili. Hivi sasa kila ukimsikiliza shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba anazungumza lugha tofauti na mwenzie. Kuna wale ambao wanaamini Simba haikufanikiwa katika pichi kutokana na wachezaji kutokuwa na quality iliyokuwa bora kulikoni kwa Young Africans pamoja ambao Young Africans ambao mnashindana nao katika ushindani uliokuwa mkubwa. Lakini wengine wanaamini viongozi wenu hawakufanya vizuri katika masuala ya nje ya uwanja mkapigwa gap. Wewe unaamini katika lipi ambao wanaanza kuonyoshea vidole labda mwenyekiti aweze kuachia madaraka?
Binafsi sio hoja dhaifu, ni hoja ambayo pia ina mashiko. Kuhusu mwenyekiti kuachia madaraka tutaligusia mwishoni. Lakini moja ya kitu ambacho tumeachwa na wapinzani wetu season hii kwamba ile fomu ama performance ya timu yao wao wamekuwa wanatengeneza kadri siku zinavyokwenda. Wakiona timu imeshuka, viongozi wapo karibu na wachezaji wanaambizana shida ni nini, mwisho wa siku timu inapanda tena fomu. Klabu ya Simba tumekuwa tukiishi kama yatima, kwamba ukisusu unaambiwa Yesusa tuende kazi. Lakini nafikiri pia season hii mishahara pia wachezaji kwenye hii miezi ya mwishoni ilikuwa akipewa baadhi wanasubirishwa. Kwa hiyo ni msimu ambao nje ya pitch hatukuwa bora hata kidogo. Viongozi wameshindwa kuplay part yao vizuri kwa sababu ya kitu kimoja. Hata mechi ya mwisho, mechi unaenda kuamua ubingwa, unaenda na motisha gani kwenye game? Mechi unacheza dhidi ya Yanga, timu ambayo kwanza ni mpinzani wako mkubwa, lakini cha pili quality ipo juu. Unakwenda vipi kucheza naye? Wakati yeye mezani kuna milioni 900 pale. Nyie mnaendaje pale? Kwa akili ya kawaida yani kwamba wewe labda Duke Abuya na Ngoma, nani mchezaji mzuri? Wewe yani kwamba si mtu wa football. Hapo una Duke, hapo una Ngoma, nani kiungo bora hapo?
Unaondoka na Fabrice.
Una Mudathiri yao na Ngoma, nani bora?
Fabrice ana experience kubwa.
Yani at least labda ukija kwa Aucho ndo utasema yes. Hawa ni wachezaji ambao walitengenezwa kufanya vile walifanya msimu huu. Maeneo mengi Yanga wana wachezaji wa kawaida, lakini viongozi wapo karibu na timu. Kwa muda wote mchezaji anawaza vitu viwili. Kwanza, kiongozi ananipa kila kitu kwa wakati, lakini kiongozi pia ni mshikaji wangu. Kwa hiyo nikifanya vibaya maana yake nitamwangusha huyu mshikaji wangu. Sawa. Lakini nikifanya vibaya pia kuna mashabiki wanafanya wananitazama mimi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wale walifanikiwa, lakini viongozi wa Simba kila mtu yuko busy na mambo yake. Mo yuko Dubai. Mangungu uwanjani aende, mazoezini aende. Akienda uwanjani anakaa juu kule ashatulia pale.
Ndio.
Game ikiisha nje kwenye gari yake anawasha gari anaondoka. Wapi mchezaji atakuja atajali kuhusu wewe? Inafikia tu mchezaji anakuwa anaangalia mshahara wake. Leo tarehe 25 asubiri mshahara uingie.
Ndio.
Kwa kuhusu kutupiga gap, wananchi wamefanikiwa msimu huu. Tulikuwa na fomu ambayo viongozi waliwekeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa. Yaani tuliwaza kule tukasahau hapa. Yaani una shida na milioni unadharau laki. Baadaye umekosa milioni laki pia umeikosa.
Ndio.
Ndio ambacho Simba kimetokea msimu huu, tuliwekeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa tukasahau ndani. Wale wenzetu kwenye swala la management, mimi mara nyingi huwaga nasema kwamba yule rais wao na makamu, japo ana maneno ya ovyo ambayo sio sio maneno ya professional, ila kwenye kuijenga timu yao wao kama wao wanapambana sana wale jamaa.
Young Africans wanawatesa.
Sisi hawatutesi ila wanatufunga.
Wanawanyanyasa kimpira.
Wanatufunga ila hawatunyanyasi sisi. Kwani sisi siku kuna tunawapiga?
Hamna furaha misimu minne mfululizo dhidi ya Young Africans.
Sio dhidi ya Young Africans. Kwa sababu msimu huu kachukua alama 6 kwangu. Kwangu mimi tu yani. Kanipiga nje ndani, sawa.
Amekugeuza ndani nje.
Lakini kachukua bingwa kwa tofauti ya pointi ngapi?
Tofauti ya alama.
Tofauti ya alama 4, sawa. Kama ningempiga Azam FC, nikampiga Coastal Union, nikampiga na Fountain Gate, angechukua ule ubingwa. Yaani kuna kitu kimoja kwamba ambacho Sir Alex Ferguson alikuwa nacho. Jenga timu kwa ajili ya kufunga hizi timu ndogo. Halafu likija swala la hizi timu kubwa utaangalia utapata sare ama utashinda. Lakini tengeneza power kubwa kuwapiga wadogo, sababu wadogo ndo wengi. Yanga ni mmoja, lakini wakina Coast ni wengi. Kanipiga nje ndani lakini kaniacha kwa alama 4. Kwa kuna sehemu pia kafanya kapoteza alama. Tunakubali ndani ya misimu minne wamefanikiwa au hatujafanikiwa chochote. Lakini tutakwenda kujipanga tuone msimu ujao tunaibuka na jambo lipi. Ila kuhusu ku appreciate, nafikiri kwenye michuano ndani mimi siwezi kumappreciate Yanga hata siku moja, kwa sababu kabla ya msimu huu alishafanya hivi mara 30.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba na Yanga kwenye ubingwa wa ndani ni kawaida. Lakini ambacho tunajilaumu sisi tumekosa ubingwa ndani ya misimu minne ndo kitu ambacho tunachowaza sisi. Yanga Afrika alikosa ubingwa ndani ya misimu minne. Wakamtoa Mshindo Msola kaa pembeni, kaja kiongozi mwingine, watu wanaondoka. Kwa watu ukimwona mtu anasema Mangungu ajiuzulu, sio kama anakosea wala sio kwa ubaya. Ndani ya misimu minne kiongozi msho kufanya kuleta mafanikio, yani sio lazima usukumwe wewe. Yaani kwa heshima tunamwambia palipofikia mimi nakaa pembeni nipishe mawazo mapya. Mafanikio ya kiongozi ni mataji kwenye football. Mangungu anachukua klabu ya Simba, ni bingwa wa shirikisho, ni bingwa wa ligi kuu. Sawa. Lakini toka amechukua Mangungu timu mpaka sasa mwaonaini mwaka wa 4 na kina Asha Baraka, Simba hajatoa taji lolote kubwa zaidi ya Ngao Hisani. Umeelewa? Kwa kabla ya kuambia bwana nyie kaeni pembeni, yani wale wenyewe ilibidi waamue. Kama tumechukua timu inatoa mataji na tumekaa miaka minne timu inatoa mataji, maana yake sisi ndo tatizo. Bosi ni yule yule mmoja, hajabadilika bosi.
Tajiri ni yule yule.
Tajiri wanachama pia ni wale wale, mashabiki pia ni wale wale. Kwa hiyo kinachotofautia kwamba labda ni uongozi wao na wachezaji ambao wanaofanya nini?
Wale wale.
Wanaokuja. Kwa hiyo yeye anatakiwa aamue kwa kigezo hichi, nimeshindwa kuipa Simba mafanikio na sio wana Simba hawanitaki, hapana. Yaani nadhani anatakiwa yeye itoe kama mwenyekiti wa klabu. Yes, mwanachama mwenzetu. Kwa sababu akijiuzuru leo bado tunaendelea kuwa naye kwenye vikao vyetu. Si mwanachama wa Simba? Kwani Kaduguda si mwanachama mpaka leo? Sasa kwa mwenyekiti wa Simba. Nani huyu Aveva si mwanachama wetu mpaka leo? Kwa hata yeye pia achie ngazi, lakini aamini kwamba sisi tunaendesha gurudumu moja.
Ni wa moja.
Ila kwa mantikio uongozi wa Mangungu umefeli, kwa sababu uongozi wa Mo ulishafanikiwa misimu minne, ushatupa taji.
Lakini mwenyekiti yeye mwenyewe hafahamu sababu za kuachia ngazi mpaka hivi sasa.
Si mafanikio, misimu minne umekosa mafanikio. Yaani ndani ya miaka minne unatawaliwa na timu moja. Sasa hiyo sio sababu hiyo.
Yeye haoni kama ni sababu.
Misimu minne. Misimu minne hujaipa timu nani taji hata moja. Sasa hiyo sio sababu hiyo.
Kwa uongozi wake ni failure.
Uongozi wake umefeli. Yaani kwa kigezo hicho tu. Unajua kinachomsumbua mwenyekiti na baadhi pia watu wake ni kitu kidogo sana. Wanaamini kwamba wanachama hawataki ona mashabiki wa Simba. Kwa na wao wanaamua kuweka kiburi. Sawa. Kwamba kwa sababu nyie hamnitaki na mimi siondoki. Lakini sio hoja ya Simba. Hoja yetu sisi kwamba uongozi huu umeshindwa kuipa timu mafanikio. Na ndio maana mimi sikumtukana Mangungu mpaka leo. Sawa. Hiyo tunamkumbusha kwamba mwenyekiti, mawazo yako alipofikia umeshindwa kuwazidi wale akili. Sawa. Yaani mwenyekiti wetu kazidiwa akili na nani? Na rais wa Yanga na management ya Yanga. Kwa hiyo tunataka tuweke watu ambao sasa watakuwa na power ya kupambana na wale watu wa Jangwani. Umeelewa? Kwa sababu tumeitwa Dodoma, kama ni Yanga, Yanga angempeka labda wazee wanaojua wao. Akachukua labda na yule Harris, pangewaka moto pale. Lakini mwenyekiti wetu kuna mambo mengi ambayo ameteleza season hii, ikiwemo kwa chuo na mzee Dai kuna nao bungeni, haikuwa sawa. Kwenda kuna nao Ikulu, haikuwa sawa.
Wewe Shabani ulitaka aende na nani mwenyekiti?
Kwenda lali nani pale Simba?
Ni mzee wa Simba.
Pale waliitwa viongozi wa Simba, sio wazee wa Simba. Ilibidi achukue viongozi akiwemo CEO wa Simba. Ha? Ile kikao kinaenda kujadili nini?
Katika kikao
Wamesemaje? Ni baada ya kusema pale rais aliandika nini? Hakuna wamezungumza kuhusu dabi. Maelezo yao watu wamekwenda kujadili dabi.
leo hii mnamkataa mzee Dalali.
Sio wakati wake, alishafanya aliyofanya. Sawa. Huu ni muda wa mawazo mapya. Kwani mimi nikuulize asubiri?
Pale Shebi, tuende taratibu. Pale ungekuwa ni wewe ama ungependekeza ni nani aende kiongozi kiachana na mzee Dalali?
Wa kwanza CEO wa Simba ilibidi awepo pale.
Kama alikuwa na udhuru.
Achukuliwe nani mjumbe mwingine pale wa bodi. Atoke mjumbe upande huu na mjumbe upande huu. Aende akawakilishe pale klabu. Viongozi ambao ni viongozi hai. Sawa. Kwenye mkutano mkuu wamepitishwa. Waende wakawakilishe pale klabu. Kama kigezo ni wazee, Yanga na wazee wangapi?
Wapo wengi wakina mzee Msumi, wakina mzee Mpili.
Tena wao kila siku wanashinda pale Jangwani. Mbona hawajapelekwa wao?
Kwa mlizidi.
Kile kikao wala ile mechi ya dabi ndio mechi kwenda kuamua hatima ya klabu ya Simba season hii. Klabu inakwenda kuambulia nini? Sawa. Tayari unakwenda kuitikia matakwa ya mpinzani wako ambaye ukishaitikia matakwa yake, yeye atafanya kila njia anayojua yeye aje kuadhibu wewe. Na morali yake pia atakuwa na morali zaidi yako wewe. Kwa hiyo unapokwenda kuitikia matakwa yake yeye, tayari anakuwa na power. Kwanza nimetoa agizo limetekelezwa. Lakini cha pili, ataamini kwamba yeye ana nguvu kwenye nchi kuliko wewe. Kinachokuja kutokea sasa kwamba tayari wewe kama mpinzani utaona kwamba labda mwenzangu anapaa kuliko mimi, kwamba kila kitu kiko upande wake. Na ndio kilichotokea. Mechi ya Simba na Yanga inatangazwa na viongozi wa Simba siku ya mechi mchana. Yaani sisi tunapiga kelele mechi haichezwi.
Viongozi wenu waliwakosea.
Walikaa kimya wao. Kwa kama waliamua kuicheza ile mechi,
So walienda na mind game ya kimya kimya.
mind game ya kimya kimya, huo mpira uliona wapi? Ruhusu maandalizi yafanyike ya maana, ukashinde game. Hizi mind game hizi. Simba na Yanga miaka mingi tunazo. Waarabu miaka mingi wanazo. Lakini Waarabu ambao wanafanikiwa kwenye mind game, kila Mwarabu ana mind game, lakini wanafanikiwa wachache. Unaweza kwenda kucheza na Zamalek pale, ufanye mazoezi kwenye uwanja wa mechi pale, na kesho Zamalek anapigwa kama kawaida. Sawa. Akija Al Ahly anachukua taji. Sasa ukiangalia uwekezaji wa National Al Ahly na Waarabu wengine ni vitu hivi tofauti. Sasa kwa mind game ya mechi ya tarehe 25 kwanza ilibidi watambue kwamba ni mechi ambayo imebeba hatima ya klabu ya Simba msimu huu. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa inakwenda kutupa taswira kwamba nini tunaambulia season hii. Ilikuwa ni very simple tu. Hatupo tayari kucheza game, hatupo tayari kucheza game. Tungesusia ile mechi. Lakini kwa sababu tumecheza, tumekosa kikombe, nani wa kumlaumu? Ukimwambia Fadlu utamlaumu kocha, kocha amepeka timu finali. Sawa. Lakini hoja, kuna kiongozi amekaa ndani ya timu miaka 4. Amekuta timu ina mataji yote. Lakini ndani ya miaka yake 4 hajaipa timu taji moja. Sasa kitu gani ambacho labda aambiwe ili ajue kwamba kweli yeye ana deserve kujiuzuru?